Ruvuma. Jeshi la polisi mkoani Ruvuma linawashikilia viongozi sita wa kitaifa wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA, akiwemo mbunge wa viti maalum wa chama hicho Zubeda Sakuru kwa kosa la kufanya mikutano ya hadhara ya kisiasa na kuzua vurugu wilayani Nyasa. Taarifa yake Hamza Mashore kutoka Ruvuma inafafanua zaidi.
Tulifuatilia na kuanza kufanya ukamataji.
Mbunge wa viti maalum kupitia chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA Zubeda Sakuru aliomba kufanya kikao cha ndani na kupewa kibali. Baada ya kukubaliwa, yeye akafanya maandamano na viongozi wa chama hicho ikihusisha misafara ya watu wa pikipiki, hatimaye kuleta fujo katika maeneo mbalimbali ya barabara za wilaya ya Nyasa.
Tumesha wakamata watu sita ambao wako chini ya ulinzi na wako kwa ajili ya mahojiano. Watu hao ni Sanuda Manawa, huyu ni katibu wa ulinzi taifa CHADEMA. Kuna Zubeda Sakuru ambaye ndiye mbunge viti maalum Ruvuma CHADEMA. Kuna Dr. Vincent Mashinji, huyu ni katibu mkuu taifa CHADEMA. Kuna Cecil David ambaye ni mwenyekiti kanda ya kusini na huyu ni mwenyeji wa Masasi. Kuna Charles Leonard Makunguru, huyu ni katibu mwenezi CHADEMA wilaya ya Nyasa. Na pia kuna Philbert Ngatunga ambaye ni katibu kanda ya kusini Masasi. Tunaendelea kuwafuatilia wengine ambao wanahusika na kadri taarifa zitakavyopatikana basi tutajulisha.
Katika hatua nyingine, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Gemini Mushi ametoa wito kwa wakazi wa Ruvuma,
wananchi wa mkoa wa Ruvuma kufanya shughuli zao za maendeleo, kwani kipindi hiki kama ilivyokwisha tangazwa sio kipindi cha kufanya mikutano au mikusanyiko ya kisiasa. Badala yake watumie wasaa huo katika kufanya shughuli zao za kimaendeleo zitakazowaingizia kipato chao wao wenyewe na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Gemini Mushi amesema hataruhusu tena kikao chochote cha wanasiasa hadi watakapojiridhisha watu wanaofanya vikao hivyo ni viongozi wa maeneo husika wanaokutana watu wao kwa kuzungumzia maendeleo. Nikiripoti kutoka mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashore wa TBC.
Naam, shukrani sana Hamza Mashore.